Mtazamaji wa East Africa TV, karibu kwenye dondoo za michezo, tukupitisha viwanjani kwa yaliyojiri siku ya leo, ikiwa ni Alhamis ya Oktoba 13, 2022. Mimi ni Dula Kiraka. Tukianza hapa nyumbani kuelekea mchezo wa mkondo wa pili wa hatua ya kwanza ya ligi ya mabingwa barani Afrika, klabu ya Simba dhidi ya Primeiro de Agosto ya Angola utakaopigwa mwisho wa wiki hii katika dimba la Mkapa jijini Dar es Salaam. Afisa habari wa klabu ya Simba Ahmed Ali amesema mshambuliaji wao Peter Banda tayari amepona majeraha na amerejea mazoezini na atakuwa sehemu ya kikosi kitakachoikabili de Agosto Jumapili hii. Pia mlinzi wa kulia wa klabu hiyo Shomari Kapombe amerejea mazoezini, lakini yeye hatakuwa sehemu ya kikosi hicho kwani bado anahitaji muda wa kuwa fit. Klabu ya Primeiro de Agosto toka Angola inatarajia kutua nchini kesho Ijumaa kwa ajili ya mchezo huo wa Jumapili baada ya kupoteza mchezo wa kwanza kwa magoli 3-1 wakiwa nyumbani. Na kwingineko, timu ya taifa ya Tanzania ya wavulana umri chini ya miaka 17 Serengeti Boys imeondolewa kwenye michezo ya kuwania kufuzu michuano ya mataifa ya Afrika AFCON kwa ukanda wa CECAFA baada ya kupoteza mchezo wa nusu fainali dhidi ya Sudan kwa mikwaju ya penalti 4-3 baada ya dakika 90 kumalizika kwa sare ya goli 1-1. Nayo timu ya taifa ya vijana umri chini ya miaka 23 imeingia kambini leo Alhamisi Oktoba 13 kujiandaa na mchezo wa kuwania kufuzu michuano ya mataifa ya Afrika AFCON kwa vijana umri chini ya miaka 23 dhidi ya timu ya taifa ya Nigeria chini ya kocha mkuu Hemedi Morocco. Na sasa tujibu ya swali letu la jana lililouliza mwanariadha Caster Semenya ni raia wa nchi gani? Na jibu ni Caster Semenya ni raia wa Afrika ya Kusini. Na kati waliopatia swali hili kupitia ukurasa wa Instagram ni pamoja na Lesa Sidi, Omi Kibopile na Abdalla Omari. Na sasa tuangalie quiz yetu ya leo inayouliza klabu ya Al Ahly imetoa mara ngapi taji la ligi ya mabingwa barani Afrika? Unaweza kujibu swali hili kupitia mitandao ya kijamii ya East Africa TV na majibu utayapata kesho hapa kwenye dondoo za michezo. Kwingineko, timu ya taifa ya Tanzania ya wasichana umri chini ya miaka 17 Serengeti Girls jana imeanza vibaya michuano ya kombe la dunia baada ya kupokea kichapo cha magoli 4-0 toka kwa Japan. Baada ya mchezo huo, kocha wa Serengeti Girls Bakari Shime amesema kilichowagharimu ni kwamba wamepoteza kiwango chao walichokuwa nacho katika mechi za maandalizi, na hivyo kazi aliyonayo kwa sasa ni kuwarudisha katika utimamu wa kiakili na kimwili, na ana uhakika watafanya vizuri katika michezo inayofuata. Pia Shime ameongeza kusema ameangalia mchezo wa Ufaransa dhidi ya Canada na ameona wachezaji wao, na kama watafanikiwa kurudi katika kiwango chao wanaweza kupata matokeo mazuri katika mchezo unaofuata dhidi ya Ufaransa Jumamosi hii Oktoba 15. Na nyota wa klabu ya Liverpool Mohamed Salah Ghali aliingia kipindi cha pili akitokea benchi dhidi ya Rangers na kufunga hat-trick ya haraka zaidi akitumia dakika 6 tu, wakati Liverpool ikichapa Rangers magoli 7-1 kwenye ligi ya mabingwa barani Ulaya. Rangers bado wanasaka ushindi wao wa kwanza na sasa wanajaribu kutafuta nafasi ya tatu katika kundi A ili waangukie ligi ya Europa. Nayo Club Brugge imetinga hatua ya 16 bora kwa mara ya kwanza katika historia yake baada ya kutoka sare na Atletico Madrid na kufikisha alama 10 kileleni mwa kundi lao wakiwa hawajaruhusu goli hata moja. Na klabu ya Barcelona sasa wako hatarini kuishia hatua ya makundi kwa mara ya pili mfululizo na kuangukia ligi ya Europa baada ya kulazimishwa sare ya magoli 3-3 na Inter Milan katika mchezo wa jana na kupoteza matumaini, sababu mchezo unaofuata wanacheza dhidi ya Bayern Munich katika dimba la Spotify Camp Nou. Na upande wa touchline leo mchambuzi wetu anatupa mtazamo wake juu ya taarifa ya kufungiwa kwa mwamuzi Ahmed Arajiga kwa kipindi cha miezi 6 kuto kujihusisha na soka.
Yes bwana, changamoto ya waamuzi imekuwa ni changamoto kubwa sana, na kwa mujibu wa Nasor Hamduni ambaye ni mwenyekiti wa kamati ya waamuzi amesema watakutana nao tena na katika harakati za kuhakikisha kwamba wanafanya vizuri zaidi. Binafsi yangu nadhani wanapaswa kutafuta mzizi hasa tatizo hili limekuwa ni eneo gani, na hii pia imewekwa wazi kwamba mwamuzi Ahmed Arajiga amefungiwa kipindi cha miezi 6 kutokana na makosa ambayo aliyafanya kwenye mchezo kati ya Azam FC dhidi ya Young Africans, mchezo ambao ulimalizika kwa sare ya mabao 2-2. Yes, inawezekana waamuzi wakawa wanaendelea kufungiwa mara zote, mara kwa mara imekuwa ikitokea, sio kwa msimu huu, hata misimu miwili misimu mitatu nyuma, matatizo ya waamuzi yameonekana kuwa ni makubwa sana. Kwa hiyo kuliko kuwaita na kuwafanyia semina, nafikiri wanapaswa kuandaa program ya kufanya kwanza uchunguzi na kugundua hasa ni jambo gani ambalo limekuwa linapelekea waamuzi kufanya makosa ya mara kwa mara, ili tuweze kupata ule mzizi wenyewe wa fitna. All in all, kila laheri kwao katika mkutano au katika kikao hicho ambacho tutakutana kwa ajili ya kuweza kuresolve baadhi ya matatizo.
Na kwa leo tulokusogezea ni hayo tu. Nifuate Instagram @DulaKiraka. Usikose kutazama dondoo za michezo kila siku za Jumatatu hadi Ijumaa muda na wakati kama leo. Pia tufuate kwenye mitandao ya kijamii ya Facebook, Instagram, YouTube na Twitter kwa jina la East Africa TV.